Ya bila kufungana, ina maana kwamba Simba hajamfunga Yanga wala Yanga hajamfunga Simba. Ni dabi ya msimu huu kwa mara nyingine tena wanatoa sare katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Tuko na James Samuel atupe tathmini yake kile alichokiona, lakini pia alikuwa kwenye microphone akisaidiana na Hashim Ibwe. Kwanza James, tupe tathmini ya mechi ya leo.
Mechi ilikuwa 50-50. Kwa jicho langu sijaona ambaye amedominate sana. Ni mechi ambayo ilichezwa sana kwenye eneo la katikati mwa uwanja. Ni mechi ambayo ilichezwa sana na walinzi. Ni mechi ambayo kile ambacho mashabiki watataka kwenda uwanjani wakione au kile ambacho kinatafutwa zaidi kuweka mpira kwenye net kilikosekana, lakini si kukosekana tu. Mechi inaweza ikaisha bila kufungana, lakini watu wakaenjoy namna ambavyo makipa walisurubika, lakini hakuna kipa aliyesurubika leo kwenye mchezo. Yanga wameenda with all on target, Simba wamepiga on target ambayo ilikuwa ni weak. Hata hivyo goalkeeper alikuwa anaokota tu akaondoka nayo, lakini huwezi kusema kwamba makipa hawakuwa mchezoni, kusema kwamba labda kwa vipi. Inawezekana huo ubora ambao unaonekana kwa walinzi ulitokana na namna ambavyo walikuwa wana jaribu kuorganize defense yao vizuri, kujaribu kuwapanga wakiwa wanatazama, kwa sababu goalkeeper ndo mtu pekee ambaye anaona watu 21 wanaohusika na mpira wa direct, lakini na wale ambao wanasimamia kutafsiri sheria akiwemo referee. Kwa hiyo kumgundua nani hayupo kwenye eneo sahihi ni rahisi. Kwa hiyo inawezekana Aish pamoja na Diarra walikuwa vizuri zaidi kwenye kuwaorganize wenzao ili kuziba na kudhibiti ile mianya. Na hilo likawezekana kwa sababu mi kwangu inabaki kuwa miongoni mwa dabi ambazo siku za karibuni ilikuwa imepoa. Ni mechi ambayo nilisema imenuna kwangu, nilisema imenuna, yani hakukuwa na tabasamu, ilikuwa imenuna. Ni mechi ambayo inatokea kwa sababu always utegemei kwamba kutakuwa na mechi ambazo zitakuwa na kasi ile ile, kupishana kwa ufundi vile vile, lakini hii ilikuwa match tactical, kila mtu alikuwa aware zaidi, na unajua mbinu iko hivi, kuna mataifa ambayo yanaonekana yachezi mpira wa kuvutia sana, wanasema na yanafanikiwa, wamewekeza zaidi kwenye mbinu, lakini Amerika ya Kusini wao wanasema sisi football ni sehemu ya sisi kwenda kuenjoy, ni sehemu ambayo sio taaluma, lakini kuna sehemu zingine football ni taaluma, kwamba mtu anatakiwa aambiwe ABCD, na ndio maana wa Brazil wakiwa kwenye basi wanaenda kucheza mechi huwa wanapiga ngoma, wanacheza, wanaimba, wanafurahi, lakini Mwingereza akiwa kwenye basi anaenda kucheza mechi ni time ya ku brainstorm na ku memorize kile ambacho mwalimu amekuelekeza kwamba kama left back line yako iko vipi na una mita ngapi kutoka ulipo na defender anayekufuata, unatakiwa ufanye nini ili usifanyeje. So wenyewe wana enjoy football zaidi, ila hawa wanakumbuka zaidi hizo mbinu. So kilichotokea leo, mimi naona kama tulikuwa tunacheza kwenye misingi ya kutengenezwa kama baadhi ya nchi za Ulaya, kwamba twendeni tukaume meno, twendeni tukasikilize mwalimu anasema shape yetu ya defense inatakiwa iwe vipi tukiwa na mpira, shape yetu ya defense inatakiwa iwe vipi tusipokuwa na mpira, kwenye kiungo tunatakiwa tufanyeje, tufanyeje. Na ndio maana kulikuwa na chance chache ambazo zimetengenezwa kwa pande zote mbili, na ndio maana makipa walikuwa wameenda likizo, licha ya kwamba nilisema kuna kigezo kingine kwamba makipa wanawezekana wakawa bora kwenye kuorganize defense zao.
Unadhani mechi hii imeamuliwa na mbinu za walimu au ni jitihada za wachezaji?
Ni mbinu za walimu. Ni mbinu za walimu ndio zimeamua, kwa sababu wote walikuja na style moja ya kucheza. Wote walikuja wameugawa uwanja mara nne, kwa maana ya kwamba kuna first ya kwanza kwenye attacking zone inasimama na mtu mmoja. Yanga walikuwa na Mayele, huku alikuwepo Chris Kope Mutshimba Mugalu, lakini watu wake wa nyuma kwenye line ya attacking kulikuwa na washambuliaji watatu, ambapo central attacking midfield kwa Simba alikuwa Clatous Chama alianza, lakini kwa Yanga alikuwepo Faisal nyuma ya mshambuliaji mmoja, lakini watu ambao wanatokea kwenye maeneo haya pia kila mtu alikuwa na double pivot, holding wawili, kuna holding na kuna mtu ambaye alikuwa anajaribu kutoka na mpira anafanya transition wanapoenda kushambulia, ambapo kwa Simba alikuwepo Kanut, alikuwepo na Mkude, lakini kwa Yanga alikuwepo Bangala pamoja na Khalid Aucho.
Mbele siku nyuma walinzi kama vile watu wanne na hivyo. Kwa hiyo kulikuwa ni mbinu, yani ilikuwa ni more tactical zaidi kuliko kusema mtu anaweza akaenjoy individual kwamba mimi niamue mechi kwa uwezo wangu. Unaona Pape, kuna wakati Shabalala alikuwa anapigwa sana upepo upande wa kushoto, mwalimu au watu wakaamua kuchange kwamba nenda kakae kule kwa sababu Yanga wapiti zaidi, aje mtu ambaye atakuwa na nguvu ya kuweza kwenda kusaidia, lakini vile vile ataweza kuja kumsaidia mtu kukaba. Kwa hiyo ni vitu ambavyo ilikaa zaidi kwenye drawing board ya walimu kuliko wachezaji wenyewe kwenda kutafsiri kile ambacho wanaweza kutafsiri binafsi.
Tumeshuhudia Yanga wakianza kudrop kipindi cha mwisho hivi. Je, inatokana na sababu ambayo alifanya mwalimu Cedric Kaze?
Hapana, mimi kwa Yanga kuanza kushuka dakika za mwisho nilikuwa nadhani Hapana, siwezi kusema sababu haina maana kwa sababu Nkane umemuona namna ambavyo alikuja akawa anafanya mambo ambayo kidogo kama Yanga angekuwa na makini angeweza kuongeza kitu, lakini Faridi mwalimu alikuwa anataka mtu mwenye pace, mtu ambaye ana uwezo pia wa kufanya marking asipokuwa na mpira kwa wakati huo.
Au sababu ilikuwa haina maana?
Lakini ukitoka hapo, sababu ya Yanga kuanza kushuka na kuongeza umakini zaidi ni baada ya kuona kwamba tumeshindwa kuamua mchezo kwa kutofunga. Historia inawarudisha kwenye table. Si ni unbeaten, ni watu ambao tumeendelea kwa hivi. Basi kama tumekosa tatu, basi tuchukue hata kimoja. Na ndio maana unaona second half au dakika za mwisho kipindi cha pili wakarudi zaidi kwenye zone yao kujaribu kuwa compact zaidi kutokuwafanya Simba wasifunge bao. Lakini Simba kwa wakati huo waliamua kufunguka na kusogea zaidi kwa sababu Yanga alikuwa anachezea deep kwenye eneo lao zaidi. Walikuwa wanacheza kwenye mstari wa mwisho juu, wakati mwanzo walikuwa wanasogea hata high line, unamuona Mwamnyeto pamoja na Job wakicheza kwenye mstari wa juu.
Nadhani nani amekuwa the best zaidi kwa upande wako siku ya leo na ulikuwa Yes.
Kwenye hii mechi? Ni mtazamo ambao kwa mtu yoyote anaweza akatoa maoni yake, lakini kwangu naweza nikasema nyota ambaye amenivutia zaidi ni Jonas. Discipline ya eneo alokuwa, mara nyingi hakuwa anafanya movement ya necessary kwenda maeneo ambayo angefanya kuathiri, lakini kulikuwa na Inonga pia alicheza vizuri, Joshua Cheng alicheza vizuri pia, na kwa Yanga wale mabeki wakati pia walicheza vizuri vile vile, na Kibwana Shomari pia alicheza vizuri.
Kwa umri wake unadhani vitu alivyofanya leo ulitarajia?
Yeah?
Kibwana Shomari.
Kibwana Shomari mi nimetoka kusema, yani ukiwa unacheza naye ukimpima kwa macho unaweza ukamdharau, lakini shughuli ambayo atakuja kukupa inaweza kukuachia maswali. Kuna si mmoja si wawili walikuwa wanakuja kwenye upande wake, lakini wanajitahidi kwenda kuwadhibiti. Na ukiangalia kuna wakati alikuwa anacheza yeye Saidondo anacheza kama wing wake, na alikuwa aji chini, lakini yeye alikuwa anakabiliana nao. Kafanya madhambi mengi, kapewa kadi ya njano, lakini unaona alikuwa anajitahidi kulinda ukuta wake. Kwa hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo unaweza kumuona anakuwa siku siku hadi siku.
Shukrani sana.
Asante.